Dozen Selection.
Ikiwa tunaelekea ukingoni kwenda kuagana na ligi zetu 2022 2023, lakini pia tukizungumzia ligi ya wanawake nchini Tanzania, Serengeti Lite Women's Premier League ni miongoni mwa ligi ambayo imezidi kushika kasi siku hadi siku na kutengeneza hamasa kubwa zaidi kwa wapenzi wa soka. Lakini pia leo nimekuletea hii mpya ambapo uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kumuuza mshambuliaji na nahodha wa Simba Queens Opah Clement kwenda klabu ya BESIKTAS ya UTURUKI. Hii ni nuru kwa wachezaji inazidi kufunguka haswa kwa upande wa wanawake ambao wanacheza mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania, maana ni kitu ambacho siku hadi siku hamasa inazidi kuwa kubwa zaidi na hata madirisha ya ndoto zao na kuvuka ile mipaka ambayo wanaiona siku moja inazidi kuendelea kufunguka katika macho yao. Hii ni taarifa mpya ambayo imeachiwa leo na klabu ya Simba Queens ama klabu ya Simba Queens, na kwamba tayari wameshamaliza makubaliano na kufikia mwafaka wa kumuuza mchezaji wao huyo ama mshambuliaji wao huyo Opah Clement, ambaye kama utakuwa unafuatilia vizuri ligi ya wanawake ni miongoni mwa washambuliaji tishio sana wa timu hii ya Simba Queens. Maana tukizungumzia tu historia ya msimu huu toka uanze mpaka sasa tayari ameshaingia kambani kama mara 9 hivi. Opah Clement ni miongoni mwa washambulizi tishio zaidi katika ligi ya wanawake nchini Tanzania. Lakini taarifa hiyo ilitolewa kama nilivyokuambia na Simba Queens ambayo imeeleza kuwa tayari mshambuliaji huyo ameshaondoka tayari nchini kuelekea UTURUKI kwenda kuanza maisha yake mapya ya soka katika timu yake hiyo ya BESIKTAS ya uko nchini UTURUKI kama nilivyokuambia. Na hiyo ni inakuwa kama vile funzo ama ni kitu ambacho kinazidi kuhamasisha wanasoka ama kinazidi kutuhamasisha kwamba ligi sasa ya wanawake inazidi kupanda nafasi siku hadi siku. Na hadi sasa kwenye ligi ya wanawake Serengeti Lite Women's Premier League mzunguko wa kwanza umekwisha isha, na kama tu nilivyokuambia, kama unafuatilia ligi ya wanawake vizuri, Opah akiwa ndiye kinara wa ufungaji akiwa na mabao 9 ambayo yote yameingizia kambani na timu tofauti tofauti. Ni wengi sana ambao tayari wameshavuka boda, lakini kwa upande wake sasa naenda kuaga ligi kwa uzuri, na mpaka sasa kwa maelezo ya klabu hiyo ya Simba Queens tayari ameshaondoka nchini kwa ajili ya kwenda kuungana na timu yake hiyo mpya ya BESIKTAS huko nchini UTURUKI. Mimi naitwa Kaina, usiache kutufuatilia Dozen Selection na usiache kusubscribe account yetu ya YouTube as Dozen Selection, lakini pia kutufuatilia katika page zetu za mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook as Dozen Selection. Asante.